Kwa kupata hii nafasi. Kwa majina naitwa Abdalla Edward Mtama, naishi katika kijiji cha Kibaoni. Mimi sina swali ila sipokuwa nina kero. Nadhani wananchi wa Kibaoni kuna swala moja ambalo wako gizani hawalijui. Siku chache zilizopita hapa, siku chache zilizopita kuna shule yetu ambayo inajengwa mpya hapo, shule ya Kibaoni A. Hii shule nadhani ina miaka 3 toka imeanza. Ni wananchi wenyewe waliamua kuliacha eneo lao kuteua baada ya kuona kunapata adha ya watoto kuvuka hii barabara kwenda upande wa pili, maana kuna shule moja na katika kijiji cha Kibaoni. Hapa eneo tulilokaa ndio eneo ambalo watoto wanaongoza kwa kuuawa na kugongwa na magari. Wananchi wakaona hilo swala halipendezi, ni bora tupate shule upande wa pili. Ni kweli lile eneo wananchi wameliachia, na ndani ya kuliachia kweli tulikaa kama wananchi tukaazimia namna ya kuanza mpambano wa kujenga hiyo shule. Wananchi walilizia baada ya kuona huo mpango umekuja, tulianza michango midogo midogo ya kujitolea, baadaye tukaingia katika michango ya maendeleo. Na toka limeanza hilo zoezi, sisi kama wananchi ambao tunatokea mtaa wa Kibaoni tuliendelea kufuatilia ujenzi na kutokana na michango tunayotoa. Lakini kila hatua tulipokuwa tunaenda tunafuatilia kuangalia, je, hili swala linaendaje, tuliendelea kupata vizingiti, tuliendelea kuwasiliana na mtendaji wa kijiji pamoja na kamati yake ya ujenzi, kwa nini katika mazingira fulani yanaenda tofauti. Lakini katika hilo tulipokuwa tunataka kushirikishana ili tuelewe kitu gani kinaendelea, tuliendelea kutishiwa. Baada ya hapo tuliungana katika wananchi wenye kero wachache wachache, kutokana na shughuli za watu wengine huko bize, tulienda kulifuatilia ile eneo kutokana na mkakati ambao hela watu wanazozitoa na haziendi katika mlolongo tunaouona. Walileta msingi wakajenga shule, boma la kwanza likaisha, boma la pili ili kukamilisha madarasa 7, tuna maboma 5. Ili la tano ambalo lina madarasa 3 tulikuta ujenzi wake sio mzuri sana. Tulimuita mtendaji tukamweleza mtendaji, mbona tunaona hapa mlolongo wa msingi haujajengwa vizuri? Akasema hili swala ndalifuatilia na ndalisimamia kikamilifu. Baada hapo akulifuatilia, shule iliendelea kujengwa. Mvua ya kwanza iliyonyesha juzi, ile darasa likabomoka upande. Tukamuita mtendaji tukamuuliza hili swala, nadhani tulianza pamoja mwanzo kwamba ujenzi hapa hauko salama, tunaomba tuitie kamati ya ujenzi na baadhi ya viongozi wa kijiji tukae nao tushauriane kwenye hili tunaloliona. Wakasema sawa, tutalifanyia kazi, tutawaita siku fulani, tutakuja. Tukaona kimya, bado wakaendeleza ujenzi wa lile swala. Baada ya kwenda pale kuona lile jengo limejengwa kwa bla bla, sisi tulivyoona hatusikilizwi ndani ya kijiji, tuliamua kwenda kwa mkurugenzi. Tulipoenda kwa mkurugenzi, mwenyekiti wa kijiji akapata taarifa kwamba sisi tumekwenda kwa mkurugenzi. Alianza kumfuata mmoja mmoja na kumtisha, lakini mimi alikuwa bado hajanifikia. Siku 3 zilizopita nilikuta sehemu naongea, akaniita, bwana mdogo, naomba tuongee. Nikajua labda anaongea mambo mazuri, mwisho wake alianza vitisho na kunipanikia kwa ajili ya kufuatilia hili swala ili sisi tushindwe kufuatilia uhuru wa maendeleo yetu ambayo tunachangia pesa zetu mfukoni. Na majibu aliyonipa akasema, mimi nahangaika kwa ajili ya kupambania shule, naenda kwa wadau wanatoa vitu mbalimbali, lakini mwisho wa siku nyinyi mnaona kama sifanyi kazi. Wapumbavu wachache nyinyi ndio mnaonifuatilia mimi ili nishindwe kufuatilia, nishindwe kuendeleza ujenzi wa shule. Mnadhani elfu kumi kumi zenu mnazochangia ndio zinazojenga hii shule? Acheni upumbavu. Kweli tulipishana kikauli baada ya kuona alikuja kistaarabu, alikuja kwa kufoka, na mimi kutokana na tempa aliyokuja nayo nilimjibu vile vile. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nadhani sijajua kitu gani walichoenda wakajadiliana kijijini, kuna mkakati uliopangwa ni namna gani wafuatilie watu tunaofuatilia pale na kwa ajili ya kutufanyia kazi. Ni hayo.
Viongozi wanatakiwa wawe accountable kwa wananchi wao. Viongozi sio miungu watu. Muwe na tunataka taifa ambalo kiongozi anaulizwa, michango yenu inaulizwa. Hiki ndio tunachokitaka. Na kama alikuwa nadhani hili jambo ni asili, sasa umeliweka hadharani. Na mimi kwa sababu sauti yangu ni kubwa kwa sehemu yangu, nitaipeleka zaidi mpaka TAMISEMI. Nitaongea na mwenyekiti Mwasaga nipe taarifa vizuri. Nitapeleka TAMISEMI zaidi, sauti yangu ni kubwa, itafika, mtapata mrejesho. Mkurugenzi anapaswa wajibu, awape mrejesho kwa sababu ni haki yenu. Yeye anatumika, anawatumikia nini? Sasa kwa sababu katibu wangu alizungumza sana na pesa za CAG hapa, hebu alijazie kulijibu vizuri na kutoa maelekezo kitu gani kifanyike.
Asante Chunya Peoples. Sawa, pamoja na mambo aliyosema mwenyekiti, naomba nijazie eneo hilo, na sikusema kwa sababu ya muda. Ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa mahesabu ya serikali.
Katika eneo la fidia inasema hivi: eneo la ujenzi wa shule ya Kibaoni A, ambalo taarifa kama alivyosema mwananchi kwamba wananchi waliachia eneo hilo, na kama wananchi waliachia eneo hilo, maana yake ni kwamba hakukuwa na fidia iliyotolewa kwa ardhi hiyo, si ndio maana yake? Lakini ripoti ya CAG inasema halmashauri ya Chunya ililipa fidia kwa wananchi yenye thamani ya shilingi 259,280,247 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Kibaoni A. Kwa hiyo baadhi ya changamoto ambazo mnakumbana nazo juu ya ujenzi wa shule hii, ripoti inasema mkurugenzi wa halmashauri na watumishi wake walikwisha lipa fidia kwenye ardhi ambayo wananchi mliitoa bure. Kwa nilitaka kujazia eneo hilo ili mfahamu, ili mpate hasira ya kuondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Sasa kwa sababu sio hotuba yangu, naomba niishie hapo, mwenyekiti uendelee.
Umeona sasa, mkurugenzi kateuliwa na nani? Mtendaji yuko chini ya nani? Yuko chini ya mkurugenzi, wanalindana. CAG amewaumbua, na tunapokuja kufanya mikutano hapa hatuji kuwapotezea muda. Tunatafuta data, tumekuja na data. Ndio maana tunataka katiba mpya. Kwa hiyo ndugu zangu wana kijiji, pigeni kelele. Hii ripoti na ukurasa wa CAG tutawaletea, muhoji kwenye mikutano, ulizeni wanasema kwamba walinunua, walimlipa nani? Hayo masuala wananchi mnatakiwa muhoji na kuuliza, ni haki yenu. Sisi tumekuja kuwabumbulua, sawa? Kuwabumbulusha, msitukie dili, sawa? Kuna mwingine ana swali? Haya.